Ya kuanza na kuenda mada yetu, tuanze kwa sala kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, jaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na
siku zote na milele. Amina. Raha ya milele wape Bwana,
mwanga wa milele uangaze.
Roho za waumini marehemu apate rehema kamili, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapenzi, naomba tuwashirikishe mada hii inayosema kuombea marehemu toharani. Mimi na mpenzi wangu Lusula hapa tunatoka kuombea marehemu toharani saa hizi, kusali pamoja na sala za kuja makaburini mwezi huu Novemba, kama mama kanisa anavyohimiza kwa ajili ya kuombea marehemu toharani. Huwa tunakuja tunasali na maji ya baraka tunamwaga juu ya makaburi, tunaombea marehemu toharani. Lakini katika tendo hili kuna mambo kama matatu hivi tunataka tunaelekeze tunayofanya. La kwanza, jambo la kwanza ni kutimiza wajibu wetu kama Wakristo kuwaombea ndugu zetu marehemu toharani. Jambo la pili ni kujizoesha sisi wenyewe, mimi na mwenzangu, kuombeana, kwamba kumbe wajibu wetu sisi kuwaombea ndugu zetu, alafu na sisi wenyewe kujiombea, na pia mmoja akitangulia kati yetu aweze kumwombea mwenzake. Lakini la tatu ni kutekeleza maagizo ya mama kanisa, kushiriki tendo lile la kutimiza wajibu kama kanisa linalosafiri kuwaombea wenzetu walioteseka toharani, na vile vile na kanisa lilikuwa washindi kwa ushirika huo watakatifu tuweze kuombeana. Sasa hili kwa nini nataka leo tuwashirikishe wapenzi wangu, tuwaalike ndugu zangu wapenzi, mwezi huu wa Novemba mama kanisa ameweka maalum kwa ajili ya kuombea marehemu toharani. Pamoja licha ya kusoma misa kanisani kuombea misa za marehemu, tunapaswa kuja makaburini, kuja kusali, tushie maji ya baraka, tumwage juu ya makaburi, tuwaombee, tunawafariji marehemu toharani. Ndivyo mama kanisa anavyofundisha, ndivyo katekisimu kanisa Katoliki linavyofundisha juu ya kuombea marehemu toharani. Sasa katika maisha haya ya sasa, ili tuweze kufika mbinguni, tuna mambo matatu kwa wanandoa tunapaswa kuyajua. Lengo la ndoa la kwanza ni kudumisha upendo. Lengo la pili la ndoa ni kulea watoto kwa upendo kama Mwenyezi Mungu anawajalia. Na lengo la tatu la ndoa ni kusaidiana kufika mbinguni. Sasa leo tutaka tuwashirikishe kidogo juu kusaidiana kufika mbinguni. Ili ufike mbinguni unapaswa kuishi kwa kushika amri. Na amri kuu, amri ni mapendo. Bwana Yesu kwa Injili yake ya Injili Mtakatifu Yohana sura ya 13 aya 33 mpaka 35 anasema hivi: niendako mimi nyinyi hamkujui, amri mpya nawapa, pendaneni kama mimi ninavyowapenda ninyi, ili mkaishi, ili watu wote wajue kwamba nyinyi ni wafuasi wangu. Kwa hiyo wanandoa ni sura halisi ya upendo wa Mungu na watu wake. Kwa hiyo wanandoa tunataka tudhihirishe kwamba sisi tunapendana. Kwa hiyo tunakumbushana kwa bwana, wewe mimi mwenzako nikifariki uniombee misa, uniombee. Na mimi naambia bwana mwenzangu nikifariki na mwenzangu niombee. Au mpenzi wangu unasema hivyo?
Hivyo hivyo.
Ehe, tunakumbushana.
Kuombeana wakati wa mwisho. Mimi nikifariki mwenzangu niombee.
Ehe.
Na wewe ukitangulia mimi nikuombee.
Kwa hiyo hili zoezi la kuja makaburini ni kwanza kuondoa hofu. Si ndio hivyo?
Sawa sawa.
Kuliondoa hofu kwamba kumbe wajibu kuja makaburini kuombea ni muhimu sana. Sawa penzi?
Sawa.
Kwa hiyo penzi, tunawaalikeni kwamba kuja makaburini kuombea marehemu ni muhimu sana. Sasa niwapatie mfano mmoja ambao tuwapatie mfupi sana. Katika karne ya 9 kule Ufaransa palikuwa na mfalme mmoja anaitwa mfalme mji wa Leon, anaitwa Sancho. Huyo Sancho alikuwa na mke anaitwa Guda. Walipendana sana. Wakawa wanasali kwa pamoja kiasi kwamba hata wa kanisa liliwafahamu kwamba huyu mfalme ni mcha Mungu sana. Hatimaye Sancho akafariki. Mke akabaki akaanza kusali sana. Na kutokana na utakatifu watu waliuona kwa ule Sancho, masista waliamua kuchukua maiti yake kwenda kuzika jirani na convent yao, kwenye makaburi ya masista. Lakini huyo mama alianza kuomba misa Sali kila siku akimwombea, akimwombea. Siku moja akiwa mbele ya groto Mama Bikira Maria anasali kwa uchungu, kwa machozi, ambaye mama niambie mwenzangu amefika, mama niambie mwenzangu anafika. Siku hiyo akasikia au aliona kama kishindo cha bomu limepigwa mbele yake live kabisa. Aliona moshi mkubwa mzito mweusi unakuja mbele yake. Kuna kuangalia, kumbe ni mme wake Sanko anajitokeza mbele yake, ni mweusi ti, masanda yananuka, kiunoni kuna mishipi kama miwili hivi inawaka moto kweli kweli. Akamwambia akiwa hewani, akamwambia mpenzi wangu Guda, nisaidie, ninateseka. Akapotea. Guda akatoka tena pale, akaanza kuomba misa mji mzima wa Leon. Akaomba huku na huku, akisali huku na huku na akilia machozi. Siku baada ya siku 40 akiwa pale pale tena anasali, Mama Maria, niambie mume wangu amefika. Akasikia mlio ule ule kama bomu hivi. Sasa moshi ni mweupe, cha ajabu sasa. Mara anaona mume wake Sanko anakuja mweupe kabisa, ametakata. Anamwambia mke wangu, asante sana, umenitoa toharani. Endelea na sala na zizi nzuri, mimi mbinguni kwenda kukuombea. Kwa hiyo wapenzi, niwaalike. Wapenzi, tuwaalike. Kuombeana ni muhimu sana. Ninyi mlio duniani tuwaombee wenzetu walio toharani. Na mafundisho ya Kanisa Katoliki nasema hivi, katekisimu nasema hivi, mwenzako akifariki, wajibu wako kumwombea. Kama ukufanya hivyo, wewe ukija ukafariki, mwenzako bado yuko toharani, huku nyuma wakisoma misa hata zikiwa milioni kadhaa zisizokuwa na idadi, hutapata wewe hata moja uliotangulia. Atapewa yule ambaye wewe ulipasiwa kumwombea wakati ukiwa hapa duniani. Hivyo kumbe wajibu wetu sisi kuombeana. Na kama kuna wazazi wetu, wajomba zetu, shangazi zetu, watoto wetu, huu ndio mwezi Mama Kanisa ameuweka kwa ajili ya marehemu toharani. Kwa hiyo niwaalike sana kwa tendo hili la kupenda kuja makaburini, kuja kusali na maji ya baraka. Tusiogope. Watu wanasema oh, mingine makaburini wenyewe wachawi. Hakuna kisha namna hiyo. Tusiogope. Kwa wanandoa tuwaalike sana. Ndugu zangu wanandoa, anayeweza kukuombea wewe ipasavyo ni mkeo. Anayeweza kukuombea ipasavyo ni mumeo. Si mtoto wala si mjomba, si shangazi wala si binamu. Kwa mnapaswa wanandoa kupendana sana, ili mmoja akitangulia muweze kuombeana.
Muweze kuombeana.
Au mpenzi wangu unasema
Hivi hivi mpenzi wangu, tusijisahau duniani hapa ndugu zangu, tuweze kuombeana ili wote tuweze kulisi ufalme wa mbinguni.
Na kweli sisi kwa tendo hili mpaka kitabu tumekiandika. Kitabu tumeandika wenyewe. Kinaitwa Toharani ni Haki na Huruma ya Mungu. Hii kitabu kimeidhinishwa na kanisa na ni maarufu sana kitabu hiki. Kina mafundisho mengi sana kitabu hiki. Hili ina maana kwamba tunakuwa, yani kwenye akili yetu sisi tunakumbuka maisha haya, kuna maisha ya baadaye. Kwa tuwaombee wenzetu marehemu toharani, tupende kwenda makaburini, mke na mume muongozane, muwafundishe na watoto wenu, ili watoto wenu wenyewe sasa waweze kuwa na utamaduni wa kuwapenda, kuwaombea. Wakijua kumbe wazazi kwa wanasali makaburini, kumbe hata mkifa watoto wenu watakumbuka kuwaombeeni. Baada ya kusema hayo, tuwaalike chaneli yetu hii, muendelee kuiangalia, mjifunze, basi tushauriane, tusisitizane mafundisho haya. Basi ukifungua chaneli yetu hii, nende kuwakumbusha, mtuona maandiko yameandikwa mekundu subscribe, unagonga pale, tuna kikengele kinakuja, kigonge na chenyewe ili uweze kupata mafundisho yetu kila wakati, notification ya kila siku. Na unaweza kushare na watu wengine kama inafaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Amen. Asanteni sana.
Asante.